Wetu tunataka tujitie moyo na tuweze kufanya kazi, tuoteshe miti.
Nataka tuangalie taarifa hii maalum ambapo utafiti kwa kitaifa wa mwaka 2022 kuhusu utumizi wa mihadarati umebaini mlipuko wa tembe za kuchanganyiwa, wengi wakiziita bugizi, ila kwa kimombo ni synthetic drugs. Hizi ni tembe aina aina zinazochanganywa zikiwa ni za kulewesha haraka na bei nafuu ikilinganishwa na dawa kama heroin na cocaine. Kwa mujibu wa NACADA, umri wa wanaoanza kutumia heroin au cocaine ni kati ya miaka 16 hadi 20. Tofauti na kulewesha haraka, waraibu wanadai kuna upungufu wa dawa za heroin na cocaine. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji ameandaa makala ya jinamizi la mihadarati yatakayokujia kwa awamu tatu.
Hapa ni maskani pa kuuzia na kununua dawa za kulevya katika eneo la Bombolulu, vijana wakijikunyata katika vyumba na magofu. Utadhani ni baraza la kujadili maswala muhimu ya jamii, ila unapochunguza unabaini kuwa biashara ya mihadarati inaendelezwa hapa. Kando na heroin na kokeni, kuna bugizi na tembe nyingine za kuchanganywa maarufu synthetic ambazo zimeibukia miezi 6 iliyopita. Tembe hizi ni kama skunk cannabis, amitriptyline, diazepam inayotibu ukosefu wa usingizi, morphine na ketamine ya kupunguza maumivu. Nyingine kama lazin na analgesia inatumiwa kwa wanyama kama farasi na ng'ombe. Robi Mwashighadi mwenye umri wa miaka 47 na ambaye aliacha uraibu alitumia heroin kwa miaka 22 na kupoteza kazi yake katika halmashauri ya bandari nchini. Anasema bugizi au synthetic imekuwa hatari mno.
Nini tumepata hizi synthetic drugs zimeingia? Kwa sababu kumekuwa na shortage ya flow ya pure heroin ambayo ndo kitambo watu walikuwa wanatumia, na pia kumekuwa na hizi mambo ya experimental ya vitu vingi.
Anasema dawa hizi ni hatari kwa afya.
Wengi ambao ni ma active drug users wamekuwa kwa hizi synthetic drug using, sasa imekuwa ni hatari na ni very fatal, kwa sababu nyingine unaambua effect zake mpaka unakuwa limbs zinakatwa.
Mwashighadi ameanzisha kundi la waraibu wa zamani ambalo ajenda yake kuu ni kuwarai wanaotumia kuacha. Miongoni mwao ni hawa jamaa wawili ambao wanaelezea masaibu yao.
Ndio sasa ikawa imepotea, ndio sasa kuanzia kipindi hiyo ikawa ni 500, 700, mpaka sasa iko 800 sachet.
Sasa nadunga hapa, navuta, ikionyesha kweli damu imekuja, napeleka pap. Nikishapeleka nachukua mpira rubber band, huwa navaa rubber band, naileta mpaka hapa, nazuia hii sindano tap isicheze cheze. Sasa navuta ile bomu, navuta ile bomu, navuta cocktail hiyo, na nimeweka vidude viwili vya 400. Sasa hiyo vya 400 na zile nimeweka 800 inakuwa ngapi?
Hali ni sawia katika mji wa Malindi. Tunakutana na wanandoa hawa na mwanao wanaomwita Methadone Baby, kwani alizaliwa wakati wakitumia methadone, hizi zikiwa dawa za kupunguza makali ya heroin na cocaine, kwani nao walikuwa waraibu.
Na safari mpaka nimefika hapa si mchezo, ni safari ya kutoka mbali.
Na tunaishi pamoja kama bibi na bwana, na sote tulikuwa watumizi, ila tuliamua kubadilika. Na katika utumizi wangu nimeenda majela mara kama 8 hivi, na kufungwa nimefungwa kama mara 5, mara 3 nilikuwa rumande.
Utengenezaji na ulanguzi wa dawa hizi na zile za bugizi au synthetic sasa umefika kiwango cha kushtusha ulimwenguni na kupenyeza katika masoko ya barani Afrika. Takwimu kutoka taasisi ya uchunguzi wa mihadarati au National Drug Observatory baina Oktoba 2021 hadi Mei 2022 inatoa ushahidi kwamba dawa za methamphetamine, morphine na ketamine zilipatikana kwa wingi wakati wa kulanguliwa kupitia bandari ya Mombasa. Utafiti umebaini kwamba miaka kujiingiza katika utumizi wa heroin, kokeni na bugizi ni katika miaka ya 16 hadi 20.
We are heightening this fight in the three fronts. One is the supply suppression, then demand reduction, And also the integration.
Changamoto kuu hata hivyo ni kwamba ni vigumu kugundua baadhi ya dawa, kwani hupatikana kama tembe, maji, mimea au hata poda. Kwa mfano, haya hapa ni majibu ya uchunguzi uliofanyiwa uyoga uliokauka ukibaini chembechembe za psilocin ambayo ni mojawapo ya tembe za bugizi. Uchunguzi huu wa maabara ulifanywa tarehe 11 Agosti mwaka 2022 na Daktari Samuel Gashuhi, mtafiti wa serikali.
In NACADA, we would need much more resources, but now that we have goodwill from the government, there is a promise of us having our funds increased.
Ni bahari na fukwe ambayo inaendelea kuwavutia wengi, wageni na watalii wa ndani na wa nje wanaokuja katika sehemu hizi kujipumbaza tu na labda kupata utulivu. Lakini bahari ambayo pia imechangia pakubwa katika jinamizi la mihadarati. Tobias Chanji, KTN News.